Unaendelea kuangalia habari saa 24. Yeye ni mwanamitindo, reality TV star, pia ni entrepreneur, brand ambassador, anaitwa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady hivi sasa siku kadhaa nyuma alikuwa nchini Kenya baada ya mahojiano ya hapa na pale, ikanaswa video ambayo inaonekana kwamba muonekano wake umeanza kuteketea, na baadhi ya watu wamefika mbali kabisa wakasema kwamba kitakachompata Zari the Boss Lady ndicho ambacho kilimkuta pia marehemu Michael Jackson. Ukiangalia kwa Zari the Boss Lady mpaka sasa ana surgery 14. Ya kwanza ikiwa ni ya mashavu, ya pili tena ni ya mashavu tena kutengeneza dimples, nyingine ikiwa ni lips ziwe pana, surgery nyingine ikiwa ni lips zibinuke, kiuno, kuondoa mbavu, kakata mbavu yule. Alafu surgery nyingine ni kuifanya miguu yake iwe midogo kidogo, kuondoa mikunjo, BBL, ya kutengeneza muonekano wa umbile lake kama unavyomuona, na kuchonga nyama zembe. Na haitofautiani sana, wengi tukikumbuka historia ya Michael Jackson kuwa na surgery kadhaa. Kwa namna hii basi wadau, mashabiki wa Zari the Boss Lady wana mengi ya kuzungumza. Hebu tuzungumze na Dr. Erick. Yeye ni mtaalamu wa surgery anayepatikana pale hospitali ya Mloganzila. Dr. Erick naamini atatusaidia. Je, kwa kuwa na surgery nyingi hivi inaweza ikawa na madhara kama ambayo mashabiki zake Zari the Boss Lady wanahisi? Dr. Erick kwenye line. Naam, habari Dr. Erick.
Nzuri vipi hali mama?
Salama kabisa. Naomba ujitambulishe. Naam, Watanzania wanakusikiliza kwa sasa.
Sawa, mimi naitwa Dr. Erick Kimaro Muumba, ni daktari bingwa upasuaji hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila.
Asante sana. Dr. Erick, wa Tanzania na mashabiki wa Zari the Boss Lady wanauliza kufanya surgery nyingi katika mwili mmoja kunaweza kukaleta madhara yoyote? Maana tukimtizama Zari ana surgery zaidi ya 14 mwilini kwake.
Ni kweli operation unaofanya upasuaji mara nyingi kunakuwa kuna athari zake, hasa kwa ajili ya makovu yale, mtu anaweza kupata maumivu na hasa kipindi cha baridi. Wakati mwingine tu anaweza kutoka na operation sasa kuwa nyingi, makovu pia kwa namuuma hata kama kipindi sio cha baridi. Hiyo ndio athari kubwa, lakini kwa athari moja ambayo inaweza ikaathiri maisha yake au nini, hakuna. Sasa maumivu zaidi. Kwa hiyo unaweza kuta yuko kwenye dawa muda mrefu kwa maumivu, hiyo inawezekana kabisa ikawepo.
Kwa mfano dawa ya maumivu anaweza akawa anakunywa kwa siku mara ngapi?
Sasa inategemea yeye ameshaanza kupata maumivu, kwa sababu niseme tu kweli, mwili wa mtu na mtu unatofautiana. Kwa mfano, kuna mtu anafanyiwa operation ya tumbo au ya uzazi mara 4 lakini ana shida. Mwingine anafanyiwa mara 3 au mara 2 lakini anapata makovu kila mara, tumbo linamuuma, linajaa. Kwa hiyo inategemea mtu na mtu, na hata dawa hizo inategemea anapata maumivu anaenda kwenye dawa kiasi gani. Kuna mtu anaweza akawa anakula labda akisikia maumivu na maumivu baada ya muda mfupi anaacha, lakini kuna mtu anabidi anywe sasa kila siku, na kuna mtu nafikia anatumia dawa kali kama za kutoa ganzi na usingizi. Kwa mfano kama ilivyokuwa kwa Michael Jackson, yeye alienda mbali kutumia dawa ambazo zimetolewa kwa ajili ya mtu alale ili asipate maumivu wakati unamfanyia kipimo, unamfanyia operation, kwamba ili apate usingizi inabidi atumie zile dawa kwa sababu alikuwa na maumivu makali sana.
Okay. Hongera sana, wasalimie Mloganzila. Hii ni habari saa 24. Tunakushukuru sana Dr. Erick.
Asante sana mama.
Asante sana, asante sana, asante sana. Hewani alikuwa ni Dr. Erick, mtaalam wa kazi hizi za surgery. Ni dokta mtaalam kabisa, anapatikana Muhimbili Mloganzila. Usisahau kututembelea YouTube kwa MAI TV. Sisi kwetu tunakwambia habari ni asubuhi, mchana, jioni na usiku. Una matukio lolote lile, 0714080880, tunakwambia mambo mengi muda mchache.